Hello friends, karibuni tuandae nyanya chungu, mboga ya nyanya chungu tamu sana. Nitakuwa na nyanya chungu zangu hapo nimezikatakata, nitakuwa na vitunguu viwili size ya kati, nitakuwa na karoti moja size ya kati nimeikwangua, lakini pia nitakuwa na tomato paste nusu kijiko kama unavyoona, nitakuwa na hoho moja nimeikatakata na viungo hapa nina garam masala, nina curry powder pamoja na paprika, nimetumia kijiko kidogo cha chai. Na hapo nitakuwa na nyanya chungu zangu na nitakuwa na nyanya tatu zilizoiva vizuri nimezisaga. Kisha baada hapo nitaweka mafuta yangu kwenye pani, yakishakuwa yamepata moto nitaweka nyanya chungu zangu na nitaziacha kwa dakika walau hata 5 mpaka zianze kunyauka au zimeanza kubadilika rangi na kuwa golden. Lakini kama hautapenda hii process itakubidi wakati unaunga nyanya chungu zako utumie mafuta mengi. Mimi nikifanya hivyo maana yake mafuta yaliyopo kwenye nyanya chungu ndo hayo hayo yatatumika kwenye kuunga, nitatumia mafuta kidogo sana. Zikishakuwa tayari kama hivi nitazitoa kwenye mafuta na nitaendelea na process ya kuziunga. Kwa hiyo kwa sababu nilizikaanga, basi mafuta ya kupikia nimeweka kidogo sana, nimeweka kijiko takriban kimoja, kwa sababu kwenye nyanya chungu zangu zile ambazo nilizikaanga kuna mafuta mafuta. Kwa hiyo nitavikaanga vitunguu mpaka viive vizuri. Kisha baadaye nitaweka tomato paste, nimeweka nusu kijiko cha chakula. Yaani kama unatumia tomato paste kwenye mapishi ni vizuri ukaangie huku, kwa sababu ukiweka mwishoni wewe inaleta ladha ambayo si nzuri sana kwenye mboga yako. Kwa hiyo ikaange huku kwenye vitunguu, kwa hiyo ndio ile ladha yake kama ya uchachu uchachu fulani. Hiyo itakusaidia mboga yako mtu hata asisikie kama umeweka tomato paste. Kwa hiyo kama unavyoona mafuta nimeweka kidogo kabisa kwa sababu nyanya chungu zangu nilizikaanga, lakini kama usingezikaanga nyanya chungu basi sorry, unahakikisha huku unaweka mafuta mengi ili nyanya chungu zako uzikaange pamoja na vitunguu. Ukizikaanga ndo zinakuwa na ule utamu. Lakini niombe kama wewe ni mgeni kwenye channel hii usiache kushare, kucomment na kusubscribe ili tuendelee kushare mambo mbalimbali kuhusu jikoni. Kwa hiyo utaendelea kukaanga nyanya chungu zako pamoja, I mean kitunguu pamoja na tomato paste mpaka utakapoona imechanganyika vizuri. Baada ya hapo utaweka carrot na utaipika mpaka nayo ipikike. Baada ya hapo nitaweka nyanya zangu nilizozikwangua kama unavyoziona hapo. Nitazipika mpaka zipikike vizuri. Lakini nimetumia nyanya chungu, unaweza ukaamua aidha uchanganye na samaki wale wakavu, ukaongeza na nazi kama ukitaka, au ukatumia karanga za kusaga ni wewe, au ukachanganya dagaa ni wewe tu. Mimi nimetumia nyanya chungu tu. Baada ya nyanya zangu kuwa zimeiva vizuri, nitaweka kitunguu saumu na tangawizi, sikukionyesha mwanzo. Baada ya hapo nitaweka na zile spices na chumvi. Chumvi utaweka kutokana na kiasi unachotaka wewe, na utachanganya vizuri kuhakikisha hizo spices zimechanganyikana vizuri na nyanya zako. Kisha nitaweka maji kidogo na nitakoroga na kisha nyanya zangu pamoja na viungo vingine havijashika chini, kwa sababu nimeweka kitunguu saumu na tangawizi, kwa hiyo ilianza kushika chini kidogo. Sasa ukichukua tomato paste ukaiweka hii stage, lazima itasikika mwishoni. Kwa hiyo ukitaka isisikike kabisa tomato paste yako ikaangie kule kwenye vitunguu. Baada hapo nitaweka zile nyanya chungu ambazo nilizikaanga kwenye mafuta. Kwa hiyo mafuta yaliyopo kwenye hizi nyanya chungu yatatosha tu. Ndio maana mwanzoni wakati nakaanga vitunguu niliweka mafuta kidogo sana. Baada hapo nikaweka maji. Lakini kama una tui la nazi unaweza ukaweka hii sehemu, napo haina shida. Kwa hiyo nimeweka maji ya kutosha kuivisha hizi nyanya chungu kwa sababu hazikuiva kabisa kwenye mafuta. Nilisahau kuweka hoho, lakini ndio sehemu nzuri ya kuweka hoho yako. Na pia kama ungependa kuchanganya na dagaa au kuchanganya na samaki, haina shida, utapata tu ladha nzuri. Bila shaka umejifunza na utajaribu pishi hili, and bye.